Ingia Play Store na download application ya Boaz Ministry. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.
Hapa binti aliyekuwa anatembea uchi, anatembea magari yanampisha, badala ya yeye kupisha gari, magari yanampisha. Uone kuchanganyikiwa kwa namna hiyo, lakini Mungu amewatendea. Mungu ni mwaminifu. Ninataka nianze na hawa ambao tatizo la kichwa. Kichwa ndiyo injini ya mwanadamu. Kichwa ndiyo uongozi wote wa mwanadamu uko kwenye kichwa. Haya, shusheni mikono yenu. Shusha mikono. Nataka niwaulize kati yenu yule ambaye nataka, ambaye kichwa kinauma sasa hivi, yani nataka uponyaji wa papo kwa papo hapa hapa, utokee hapa, sio baadaye. Nataka nianze na hao, na wale ambao huwa wana kinauma nao nitawaombea, lakini nataka kwanza yule ambaye kichwa kinamuuma sasa hivi, nione mkono wako juu. Hapo ulipo kichwa kinakuuma, ni wewe pale. Aha, huyo hapo kichwa kinamuuma, kichwa kinamuuma. Sasa tunaamini neno la Mungu. Sema neno la Mungu. Yesu anaitwa Kristo, lakini pia Yesu anaitwa Emanueli, lakini pia Yesu anaitwa neno la Mungu. Na Mariamu, kuna mahali kwenye harusi walitindikiwa na mahitaji ya harusi, na Mariamu akawaambia, lolote atakalowaambia fanyeni, lolote atakalowaambia fanyeni. Na walipofanya muujiza ulitendeka. Na huyu ambaye kichwa kinamuuma sasa hivi, kichwa kinakuuma sasa hivi, sawa sawa, sasa hivi kinakuuma.
Eh,
Kina muda gani kinakuuma?
98.
Eh?
98.
Toka 98.
Eh,
Yani huyu kichwa kinamuuma mpaka kimeichanganya akili yenyewe iko, yani haiko sawa sawa. Lakini leo ninakuweka sawa kwa jina la Yesu. Nakuweka sawa kwa jina la Yesu. Aya, nakuuliza swali la pili. Unaamini nikikuombea utapona?
ndio.
Unaamini?
Eh,
Aha. Sasa nataka nikupe kazi ya kufanya. Sawa sawa? Sawa sawa? Unajua kukimbia wewe?
eh,
Eh? Unaweza kukimbia?
eh.
Haya, kimbia uende ukamguse mkono yule mzee pale. Mzee Msigwa, hebu nyosha mkono. Nenda pale umguse pale. Alafu kisha mgusa. Namna hiyo. Haya, mzee Msigwa, mwambie pokea uponyaji. Haya, panda hapa sasa, njoo hapa. Hadi unakuja mpaka hapa utakuwa umeshapona kwa jina la Yesu. Pigia makofi huyu mwanaume anakuja hapa. Haya, hebu fanya hivi. Fanya hivi. Mbele nyuma. Huku na huku. Mbona niangalie mimi. Mbona unafanya hivi tu? Nenda hivi, hivi, huku, hivi. Yaani hivi ndio unafanya testi, fanya testi. Hicho kichwa unakionaje?
Hayumi, hayumi, hayumi kabisa.
Hayumi. Hayumi. Hakiumi. Piga kelele za shangwe kwa Bwana wa mabwana. Sema uponyaji wa papo kwa papo. Sema hospitali ya rufaa. Haleluya. Kwa hiyo tangu mwaka, ni miaka kama mingapi kichwa kinauma?
98.
Tangu 98.
Eh,
Miaka 20. Nyosha mikono yako juu. Haya. Nenda mpaka pale, usipitilize lakini. Kimbia kidogo. Fanya namna hii kama una troti namna hii. Alafu mbona umekunja suruali? Ulikuwa unakimbia? Wewe umeoa?
hamna baba.
Bado hujaoa? Una miaka mingapi?
Miaka 31.
31. Nataka nikupe mke mwaka huu. Mwaka huu inabidi uoe, si ndio? Mbona useme kwa sauti vizuri? Amina. Haya. Cheki tena kichwa. Unaona?
Hayumi.
Ayumi. Piga kelele za shangwe. Sema hospitali ya rufaa. Hospitali ya rufaa. Haya, nenda. Nenda.
Sasa wakati huo anaenda, kuna mwingine ambaye kichwa kinauma lakini hajasema. Aidha bado uko kule au uko hapa, kinauma sasa. Nyosha mkono wako juu. Uponyaji wako unakujia sasa hivi. Sasa hivi. Mbona sioni mkono? Yuko, kuna Nikodemu hapa, nataka atanifuata baadaye. Haya. Haya. Kuna mtu ambaye tumbo lake linauma, ni kama kichomi, sio kichomi. Sijui kichomi, sijui kitu gani. Tumbo lako linauma. Sehemu hizi zinazozishika kuja hapa mbele hapo. Hali sio nzuri. Nyosha mkono wako ni uone mara moja. Nyosha mkono wako ni uone. Wewe tumbo hilo linauma sasa hivi.
Eh, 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 nauma.
Sasa hivi. Sasa hivi. Haya, njoo hapa. Kimbia. Wewe panda tu hapa. Ukipanda mpaka ukifika hapa, macho yangu yakikutana na yangu tayari umeshapona. Haya, nitazame hapa. Nitazame. Nitazame vizuri kabisa. Haya, shika tumbo namna hii. Inama. Inuka. Inama tena. Libonyeze. Angalia, bado linauma? Wapi? Hapo. Haya, unahitaji dozi. Haya, sogea. Nyosha mikono yako juu. Kwa jina la Yesu ninakupa dozi. Usiwe na tatizo hilo tena kuanzia leo. Malaika wanafanya kazi. Mwenyewe. Mwenyewe. Hey, huyu mtoto ana tatizo kubwa sana. Yaani inabidi apate dozi ya pili tena. Nyosha mikono hivyo hivyo. Kwa jina la Yesu. Shh. Hama. Mwache kwa jina la Yesu. Uwe huru katika jina la Yesu. Mwinue. Mwinue, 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 mwinue. Yaani huyo hata operation yake ilitakiwa ya hela nyingi sana ambazo hana. Nyosha mikono, nyosha mikono. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, tenda muujiza kwa huyu binti. Shh. Toka. Mwache huyu binti katika jina la Yesu. Njoo. Haleluya. Aya, shika tumbo namna hii. Inama. Inuka. Liminye. Aya, tuambie unasikiaje?
Imepona.
Umepona? Cheki tena bwana. Minya minya tena bwana, cheki labda bado tena.
Imepona.
Limepona. Piga kelele. Sema hospitali ya rufaa. Nenda kwa amani katika jina la Yesu Kristo. Aya, kuna yule mwingine tumbo. Tumbo yuko wapi? Wale wa kichwa sijawasahau. Wa kichwa sijawasahau. Naenda hatua kwa hatua kwa maelekezo ya Roho Mtakatifu. Sijakwambia kuja. Hey, usiongee naye. Wale ambao tumbo linauma, nyosha mkono juu. Aya, shusha. Nani ambaye tumbo linauma sasa hivi? Wewe hapo. Aha. Mara mwisho ulienda wapi na ukaambiwa linauma? Limeuma kwa muda gani? Limeanza lini? Jana. Jana vijana utakunywa Panadol tu. Jana. Mimi nataka matatizo sugu. Jana. Aya, yule mwingine tatizo gani? La muda gani? Aya, sasa hivi tumbo lako linauma. Aya, panda hapa. Wewe. Panda hapa hadi utafika hapa, tumbo litakuwa safi. Aya, nani mwingine yule wa tumbo? Wewe ni tumbo ni kichomi.
Linaanzia tumbo, kichwa, mikono,
Tumbo, kichwa, mikono. Vyote vinauma sasa hivi.
linaunguruma
Vinaunguruma, vinauma.
kuunguruma na kuuma na kuuma.
Vinaunguruma na kuuma. Unataka uponyaji sasa hivi?
Ndio, ndio,
Unaamini Mungu anaweza kukuponya?
ndio.
Haya, mwachieni njia hapo. Acha hiyo njia hapo. Geuka nyuma, geuka. Unamwona yule mwanaume ana shati nyekundu? Hey, hapo katikati asiwepo mtu. Haya, kimbia mpaka ukamshika yule mkono alafu rudi. Utakaporudi hutakuwa na tumbo linauma tena. Haya, simama hapo hapo. Simama hapo hapo. Geuka huku. Sasa unakuja kwa mbio zaidi, ongeza spidi. Na hivyo na uponyaji wako unaongezeka. Piga makofi Kwa Bwana, njoo hapa. Njoo hapa. Haya, vipi bwana? Vipi? Cheki, cheki mwili wako, fanya namna hii. Unasikiaje?
Mwepesi, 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 mwepesi.
Eh? Eh? Sema kwa sauti. Haya, kichwa. Kichwa unakionaje? Eh? Masoka. Aha. Yameanza kuchemka. Ndio yenyewe. Ai, tokeni. Mwache mtu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Haya, yuko kwenye dozi hapa. Wewe binti njoo hapa. Ndio. Mwache tu atulie, mwache atulie. Hawezi kusumbua hapo. Hivyo hivyo hapo yuko kwenye dozi hapo. Haya, haya, cheki tumbo lako. Unasikiaje? Ulisema tumbo. Haya, unasikiaje? Eh? Eh? Wewe umeolewa wewe? Hujaolewa. Ah, unataka kuolewa? Kuna vitu nilitaka nikwambie hapa. Bahati mbaya kuna kuku wengi. Haya, nyosha, nyosha mikono juu. Baba Mungu, mrehemu huyo binti, msaidie tumbo hili lisiendelee kumsumbua. Kitu kinachomkosesha amani kiondoke. Kuanzia leo uwe na amani. Soft, uwe mzima kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Wale wa kichwa nyosheni mikono, sogea hapa sasa. Nyosha mikono yote miwili. Baba, ukawatetee watu hawa, ukawafungue. Wako wengine ambao wamefikia hatua ngumu. Hebu shusha mikono yenu. Nani ambaye anasema kichwa changu mimi kimekuwa cha muda mrefu? Nani anasema ni cha muda mrefu? Wewe, miaka mingapi?
Miaka 4.
Miaka 4.
Ndiyo.
Leo ndiyo itakuwa mwisho.
Amina.
Haya, mama pale miaka mingapi? Miaka 5. Ah, unajua kama hujawahi kupata matatizo huwezi kuelewa. Mtu anakwambia miaka 4, miaka 5. Nyosheni mikono yenu, ninashuka hapo. Nashuka hapo kuja kuwawekea mkono mmoja baada ya mmoja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hawa wako kwenye dozi hawa. Manake hii ni hospitali ya rufaa. Sema hospitali ya rufaa imefunguliwa. Au mnataka mahubiri? Mahubiri mmehubiriwa sana. Acha kitu cha kumchanganya shetani kidogo hapa. Baba, ninakushukuru watu hawa. Wako wengine miaka 5, miaka 4, wengine ni muda mrefu. Wengine tatizo limefikia hatua ya kuanza kuchanganyikiwa. Wengine wamefika mahali ambapo ni kukata tamaa. Wako ambao wameenda kwa waganga sana. Wako ambao wamemaliza mali, wamepeleka kuku, wamepeleka pesa. Mungu, ninaomba warehemu mmoja mmoja, ninapomwekea mkono waponye. Katika jina la Yesu ninakufungua na tatizo lako litabaki kuwa historia katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu ninakufungua. Pokea uzima, uwe na uzima kwa jina la Yesu, ufunguliwe katika jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Mateso ya kichwa iwe mwisho leo kwa jina la Yesu. Toka pepo, kuna pepo hapa. Ewe shetani, mwache huyo binti, moto katika jina la Yesu. Nguvu ya Mungu iko mahali hapa. Mungu ukamtetee. Kwa jina la Yesu. Hey, come on, usicheke, usicheke. Unajua tatizo linaweza likatoka likakuingia wewe. Hatufanyi maigizo hapa. Mungu anashughulikia watu, Mungu anaponya. Baba, ninakushukuru kwa uponyaji. Baba, ninakushukuru kwa uzima. Asante Mungu maana unatenda kazi. Asante Mungu maana unawaokoa. Asante Mungu kwa jina la Yesu. Shetani huna mamlaka. Toka pepo la ushindi. Toka shetani wa kuzimu. Moto, moto wa Roho Mtakatifu ukatengeneze mahali popote ambapo pamekuwa na tatizo.
Parekebishwe operation ya Roho Mtakatifu. Rufaa, rufaa, hospitali ya rufaa. Malaika wa Mungu wako mahali hapa kutengeneza afya za watu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninakubariki, ninakufungua. Mwache, toka, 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 toka! Moto, moto, moto! Mapepo yanachomeka, mapepo yanapata cha moto hapa, cha moto hapa. Shetani lazima mwachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Korabakapaka maliza kuja kuharibu maisha yake kabisa, lakini nguvu ya Mungu iko mahali hapa inakuweka huru. Nguvu ya Mungu iko mahali hapa na unafunguliwa na unawekwa huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Anatoka jasho mwili mzima, manake dozi inafanya kazi. Ukinywa vidonge vya malaria mwili wote unatoka jasho baada ya muda mfupi. Mwili wote unatoka jasho, kwa maana Mungu anamponya, Mungu anamponya, Mungu anatenda kazi mahali hapa kwa jina la Yesu. Katakapashakataraba, katika jina la Yesu. Yaani mko na jeshi, hilo jeshi, hilo jeshi, na ametumia pesa nyingi, amejaribu kujisaidia pesa nyingi, waganga wamekula pesa nyingi sana, pesa nyingi, amemaliza pesa nyingi. Akikuhadithia huyu utashangaa, utashangaa pesa ambazo zimeenda kwa waganga nyingi kuliko zilizoenda kanisani. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, tembea ukamtendee huyu mama, watendee na hao wengine pia walioko hapa kwa uweza wa nguvu za Mungu. Kotarapashakatarapakatorobokoboria. Madhabahu ya mbinguni inaendelea kutenda kazi, na leo nilisema leo nafanya kama vile Yesu alifanya. Nafanya vile Yesu alifanya. Yesu alifanya katika kitabu cha Mathayo. Mathayo, Mathayo, Mathayo. Tutafungua Mathayo. Hey, usijizoeze kucheka, usijizoeze kucheka. Hiyo ni kutokumwelewa Mungu. Kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, shughulikia watu hawa. Roho Mtakatifu, tenda kazi. Mwisho wa matatizo yako, mwisho wa mapepo hayo, mwisho wa hizo laana, kwa jina la Yesu. Shetani una ruhusa juu ya huyu binti na huyu dada, anafunguliwa, anafunguliwa. Haya, inua mikono yako juu, piga makofi makubwa kwa Bwana.
Ingia Play Store na download application ya Boaz Ministry. Usisahau kusubscribe, like, share